Karibu kwenye exclusive interview ya AYO TV, na of course leo AYO TV kutokea kanda ya Ziwa Mwanza imetembelewa na msanii kutoka The Mafik anaitwa Rhino The Mafik. Sio bro? Mambo vipi?
Naitwa Rhino King.
Rhino King eh?
Kutoka The Mafik.
Oh, inakuwaje bro?
Kama kawa brother.
Uko fresh kabisa?
Yani kwa fresh.
Kwanza mimi nimefurahi tumekutana. Kwanza kabla ya yote sana, kabla ya yote poleni na msiba uliowapata.
Shukrani sana, tushapoa, tushapoa.
Okay, kwanza pia tufahamu kanda ya Ziwa vipi? Yaani hii safari ama tour ya kanda ya Ziwa ikoje?
Nimeletwa na jambo. Unajua nilijaribu kutafuta nafasi ya kutoa fursa kwa kijana mmoja ili angalau tuweze kugawana umaskini. Nina project yangu inaitwa Tugawane Umaskini ambayo iko chini ya hii logo ya No More Jokes. Hii No More Jokes inamaanisha vitu vingi sana. Vijana wengi kwenye tasnia zetu au kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, tunafanya vitu kawaida kawaida, tukihisi kwamba maisha ni kawaida. Lakini amini kwamba kitu kilichotokea kwa bahati mbaya na kile kilichoandaliwa haviwezi kufanana na ubora. Kwa hiyo nimejitolea mimi kama mimi Rhino kuanzisha kampeni ya Tugawane Umaskini kwa kile kidogo nilicho nacho, basi niweze kumshika kijana mmoja wa Kitanzania mkono. Ndio ilikuwa dhumuni.
Na tunafahamu The Mafik says mko wawili, sio? Kwa nini umeamua kuifanya wewe kama wewe hii project?
Kwa sababu hatujafungwa mawazo. Kila mtu anaweza kafanya jambo ambalo anahisi kwamba ni bora, ambalo linaweza kumfanya yeye kuonekana ni someone. Kwa hiyo mimi sifanyi kwa sababu ya kuonekana ni someone. Hii ni project ambayo tulikuwa nayo kama The Mafik before, tukitaka ku launch Mafik Generation, lakini ghafla akatutoka mwenzetu, kwa hatukuweza kuwa tuna ile power ya kuweza kama tulivyokuwa vile na nguvu na moto, hatujapata tena muda wa kuweza kukaa chini na kufikiria hivyo vitu. Kwa hiyo haifumbi fikra zetu kuendelea kufikiria vitu vikubwa juu ya youth. Tunafanya vitu kwa sababu ya jamii. Sisi ni watoto wa mtaani, tumetoka mitaani mpaka leo hii tunathaminika. Kwa hiyo haihitaji tujenge magorofa ili tuweze kuwasaidia watu. Tukiweza kutoa hichi kidogo tulichonacho na kushare na watu pia, Mwenyezi Mungu anaweza kutubariki na anaweza kufanya maisha ya kijana mwingine akabadilika na akasaidia watu wengine.
Sawa, na hii project yako ambayo sasa hivi umekuja kuifanya kanda ya Ziwa, sio? Ni tayari imeshafanyika ama ndo kwanza unakuja na lengo hasa ni kusaidia watu wangapi?
Mkakati wangu mimi ni kutoa vijana watatu kwa mwaka kwa gharama zangu, kila kitu, yani nipambane kama mimi. Lakini sijapata namna ya kuwafikia wengi zaidi. Kwa hiyo nikataka nianze na mmoja kwanza kutokana na uwezo wangu pia na kutokana na nafasi ambayo nahisi kwamba naweza nikaifanya perfect. Kama nitapata watu ambao wanaweza kaona kwamba ni kitu kizuri kuweza kuwasaidia vijana na wakapata kushare nguvu zao, then tukapambana kwa pamoja. Idea nazo nyingi za kufanya vijana waweze kutoboa na kutaka kudhihirisha. Ndio maana sijaenda kumlilia mtu kwamba let's do this, nimetaka mimi mwenyewe nifanye ili nionyeshe watu kwamba niko na idea juu ya vijana. Mimi ni kijana mtaani, nimetoka mtaani, najua nini shida yetu. Mimi ni mwanamuziki ambaye nimekuwa star, Tanzania nimetembea everywhere, na muziki umenipeleka mbali kutoka kuwa nobody to somebody. Kwa hiyo na siri, najua ni nini, ni wapi muziki tunakwama ili muziki usitulipe na usitufaidishe. Kwa hiyo kwa kugundua hilo nitasimama kama msanii manager kwa kijana huyo ambaye nitakaweza kumpata au kwa vijana hao ambao nitaweza kujaliwa kuwapata, kuhakikisha kwamba maisha yao yanabadilika pure 100% kwa nguvu yangu nitakayotumia kwao, ili akipatikana mtu akuweza kuwezesha, basi maisha yetu yabadilike sote kwa 100%.
Okay. Sawa, na ni vigezo gani ambavyo vitakuwa vinatumika? Yaani ili mtu ni kama I think tuone kama ni search fulani hivi eh?
Nilitumia tu kwa Instagram account yangu nikajaribu kuomba vijana ambaye yuko tayari kusaidiwa na mimi basi anitumie video clip. Kwa hiyo walijitokeza vijana, nikafungua na page inaitwa Save the Youth, ni kwa sababu ya kuwasaidia wao tu. Unajua kuna watu ambao wanaomba, brother, naomba unipostie hata clip. Kwa hiyo nikaona kukupostia clip ndio wewe kwako ni mileage, lakini sioni kama nimekusaidia kitu. Kwa hiyo it's bora niwekeze nguvu yangu, ni shoot video, ni gharamie everything, nikupeleke mjini, alafu then ukiweza kutoka tutaweza kupata hadithi ya kuhadisia watu wengine kwamba tumeweza kumtoa kutoka huku kufikia huku kwa uwezo tulionao. What if tukipata uwezo huu tukafanya hivi kwa watu wa kadhaa. Kwa that's my plan, na idea nayo kubwa, na nina uhakika kwamba mwaka 2020 nitatengeneza mastaa watatu wapya kwenye game ya Bongo Flava. Nimeomba Mwenyezi Mungu hilo swala na ananifungulia. Kikubwa ni kwamba tuwe na subira na muda, na kama Watanzania mimi sifanyi hivi kwa sababu ya kujipenda mimi. Nafanya hivi kwa sababu ya kuwanusuru watoto wenu, watoto wetu, kaka zetu, wadogo zetu.
Kwa hiyo kijana nitakaweza kukuleteeni, msianze kuwa na muda wa kwanza kuwa na wasiwasi naye nini, kwa sababu ni nyinyi ndio mashabiki, nyinyi ndio maboss. Just mpatieni nafasi, kwa sababu hata mimi pia nampatia nafasi tu ili bado aweze kubadilisha maisha yake. Yeah, kwa hiyo kijana nilimpata, anatokea Geita, na niliahidi kwamba Tanzania popote pale, ili mradi uwe Mtanzania, mimi nitadili na wewe. Kwa hiyo siwezi kuvunja ahadi yangu, ndio maana nimesafiri, na kesho ni birthday yangu, na nategemea inshallah hapo kesho nitakula birthday yangu, keki yangu ya kwanza nitakula mbali na familia, mbali na ndugu na rafiki, nitakula na yeye na mzazi wake. Kwa hiyo
Bana, safi sana. Hongera sana. Kijana huyu ambaye amepata bahati ya kwanza, yani ilikuwaje? Mchuano ulikuwaje? Ilikuwa actually kama watu wangapi hivi ambao wamepita kwenye mchujo mpaka unampata huyo kijana wa Geita?
nimepata clip 200 kama na 20 na zipo kwenye simu yangu, na nilitoa namba yangu ya simu. Watu wengi hawakujua lengo ni nini, kwa nini natoa namba yangu ya simu. Nimetoa namba yangu ya simu ili unitumie clip. Ukishanitumia clip nitajua tabia yako ya juu, hata tu kwa sababu unifahamu, unaniona tu kwenye TV kila siku, unanijua mimi ni star. Utabehave vipi sasa ukianza kupata namba yangu na kuanza kuwasiliana na mimi? Kwa hiyo hicho ni kigezo cha kwanza. Pili, nilitaka watu wenye uhitaji. Wengi wao walinitumia clip wakataka, bro, mimi nipostie tu. Kwa hiyo mimi nafikiria kitu kikubwa, alafu unafikiria upate nafasi ya kupostiwa. Kwa hiyo nimeangalia vigezo vingi sana. Lakini kijana alinitumia message, alituma kwanza message alafu akatuma clip. Tuma message ya kunipongeza. Yaani kama ni mtu ambaye, my brother, mimi nimetuma kwa sababu ni wajibu wangu kutuma, lakini umefanya kazi nzuri. Unajua hii nafasi watu wengi wanataka kwenye maisha. Na nikusifu kwa sababu yani ni wewe. Light kama ungekuwa ndo mkubwa kiasi kwamba, yani mkubwa kupita kiasi, alafu ndo kaja na idea hiyo, sidhani kama Tanzania hii kuna mtu angekaa chini. Lakini nafanya hivi kwa sababu nimesajili idea yangu, kwa sababu this idea nataka nikuze watoto. Kama kuna mtu mwingine pia ambaye anaweza, siwezi mpinga afanye, kwa sababu shida yangu mimi ni kwamba mitaa iende. Lakini ni kwamba idea yangu nimeprotect kwa sababu sitaki itumike kimakosa, nataka itumike kwa kufuata vigezo na sheria ambavyo vitamtengeneza mtu ambaye atakuja kuwa bora. Na nahitaji competition pia, kama kuna mtu ambaye anahisi kwamba na yeye anaweza kufanya kitu kama hiki kuwasaidia vijana. Kikubwa ni kwamba tugombanie kuwasaidia vijana, tugombanie kusaidia jamii yetu, ndio kitu ambacho ninachokitaka.
Okay. Kijana anaitwa nani ambaye amepata bahati ya kuwa kwenye hiyo platform?
Hata majina yake ya kuzaliwa sijafahamu, lakini sijakariri, inamaanisha kwa sababu alinitumia baadhi ya details zake, nikaenda kumsajili BASATA tayari na document ninazo. Kwa hiyo anaitwa Levo, namfahamu kama Levo. Ni jina ambalo anatumia kwenye mambo yake ya muziki. Kwa hiyo
Na tayari sasa hivi una lebo yako ya muziki ama?
hii sitaita kwamba ni record label, kwa sababu nikisema record label ina maana inakuwa na limitation ya watu, limitation za watu kutokana na kipato. Mimi na nitawasimamia hawa ambao nitakaweza kuwapata kama wanamuziki ambao watakuwa wako chini yangu, nasimamia kazi zao. Kama atatokea mwekezaji ambaye anahisi kwamba anaweza kaendesha maisha yao ya muziki, basi atatumia kichwa changu, kwa sababu mimi ndio nina kitu ambacho na nimeplan juu ya hao vijana ninaotafuta. Mimi ndio ninajua soko la vijana ninaowatafuta. Sitaki kujisifu kwa sababu mtu atasema kwamba okay, unajua soko, kwa nini usiitumie wewe? Lakini no, gharama ya kwanza kujiendesha mimi nikisema nianze kujitafutia ni gharama kubwa. Nahitaji nipate watu ambao watasimamia kazi zangu. Lakini sasa mimi nataka nisiumize kichwa kujisimamia mimi. Nataka niumize kichwa kukusimamia wewe ambaye nahisi sasa hivi una uhitaji wa kusimamiwa. Angalau ufike level ambayo niliyoko mimi. Maybe ulikuwa ukiniona mimi kwamba najizembea sijisimamii, uje utumie nafasi ambayo unahisi kwamba ukiipata kuwa kama mimi unaweza ukajifikisha mbali zaidi.
Okay, sawa. Na wewe na Hamadai mko poa au kuna shida?
Hakuna shida yoyote, hatuna shida yoyote. Anafanya project na mimi nafanya project, kwa sababu sisi tuna tayari ni wakubwa, tuna majina makubwa. Hatuwezi majina yetu kuyanywea supu tu kila siku kwenye mgahawa. Kwa sometimes lazima yatumike, hata kama si kuingiza fedha, basi yatumike kwenye kurudisha kitu chote kwenye jamii.
Pole kidogo, hii nitakurudisha nyuma kidogo. Tangu mwenzenu afariki kwenye kundi ambalo mlikuwa pamoja kwenye kazi, hakuna taarifa yote ambayo pengine labda ilitolewa labda kwa ajili ya ufafanuzi, kwa sababu tunafahamu alifariki katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha kidogo. Vipi labda jeshi la polisi waliwaita labda wakawaeleza kidogo kilichotokea na nini ama?
Ndugu yangu, Mpaka sasa hivi sijajua chochote. Lakini pia unajua mbali na sisi kuwa familia ya kazi, kuna familia yake ambao ndio chimbuko lake alipozaliwa. Kuna mambo mengi sana juu ya mtu anapopotea kwenye dunia, unajua. Kwa hiyo niseme mengi sana kwa sababu mimi si msemaji wa familia, kwa sababu hili swala litakiwa jibu familia, alafu mimi ndo nipewe authority ya kuweza ku. Kwa hiyo sijui lolote mpaka dakika hii. Na mimi pia nauliza maswali kama wewe unavyouliza kila siku kwamba what's going on, kwa sababu kifo cha ndugu yangu ni cha utata. Sasa mbona kimya? Kuna kitu chochote? Kwa hiyo polisi nadhani hawawezi kuacha roho ya mtu kapotea hivi hivi kama kuna sababu ya mtu kupatikana ambaye amefanya tatizo. Kwa hiyo nafikiri wanalisimamia vizuri na familia tumeweza kuachia hilo swala kwa sababu hatuwezi kusimamia majukumu yote kwa wakati mmoja. Kwa sababu familia ipo na ni kitu muhimu pia kwao na kwetu. Kwa hiyo tunagawana majukumu kwamba sisi tuendelee kupambania tonge la watoto wadogo waende shule, kuweza kulipa bills na then mambo mengine kama hayo familia inazidi kufuatilia na sisi tunazidi kufuatilia kupitia familia ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaishi, tuna balance.
Poleni sana. King Solomon vipi? Bado ana support kwa namna moja ama nyingine au ndo tayari kaamua kukaa pembeni?
King Solomon ni mzazi wetu, ni mtu wa kwanza ambaye ametupatia sisi majina. Tulikuwa tunaitwa majina mengi lakini tumepewa jina moja, The Mafik. Sasa hivi naitwa Rhino wa The Mafik. Hiyo ni blessings kutoka kwa King Solomon. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtoto ambaye anaweza kukosa msaada kutoka kwa baba yake hata kama akiwa mwizi.
Sure bro. Kwenye hii project yako kuna nguvu yoyote ambayo iko nyuma yako ama ni wewe mwenyewe unaamua kujitoa mfukoni kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanaotoka katika mazingira magumu kama hivi ambavyo unafanya?
Umenifuata kuanzia airport, nimepanda gari yako mpaka kufika hapa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sidhani ningekuwa niko na mtu ambaye yuko nyuma yangu, ungeona, ungejua. Unajua sisi hata sisi hatujifichi. Na ndio maana sijataka kumshaurisha mtu. Nimekaa tu nikamwambia, hey, my birthday nitakuja kusherehekea huko. Nimepanda flight, niko Mwanza hapa saa hizi. Najiandaa namna gani nitaenda Geita. Ni kwa sababu it's me, ni mimi. Yeah. Watanzania wanajua. Hasa mimi nina asili ya majivuno sana kwenye swala langu. Kama ingekuwa kuna mtu ambaye anaweka mzigo nyuma, naamini kwamba hata corona isingepata airtime. Trust me. Kwa nchi yetu, yeah, sure.
Bana, poa bro, mimi nakushukuru. Labda chochote ambacho unadhani Watanzania wanatakiwa kukifahamu kutoka kwako. Rhino uko Mwanza, tena unaenda kanda, I mean unaenda Geita kwenye project. Chochote ambacho Watanzania wafahamu kutoka kwako.
Rhino niko hapa kwa sababu ya kupambania tu vijana. Sio kwa sababu nimefanikiwa sana, sio kwa sababu nina kitu natakiwa kupata kupitia hao vijana. Naguswa tu kutokana na kwamba muda mwingi ratiba ya The Mafik kuachia nyimbo ipo, then ule muda mwingine mimi nabaki nafanya kitu gani? Kwa hiyo wakati riziki yangu inaingia upande mwingine, basi na mimi nitoe riziki upande mwingine. Ndio kitu ambacho nilichokiamua. Kwa hiyo kama kuna kijana yote ambaye anahisi ana kipaji, just kuwa karibu na peji yangu, kwa sababu kwenye peji yangu kuna kitu ambacho ni kizuri nimekuandalia. Siwezi kusema ni lini, siwezi kusema ni kitu gani, ila tu amini kwamba mimi niko kwa sababu ya kukusaidia kijana. Sina mpango wowote zaidi ya kutaka kukusaidia wewe. Kwa hiyo kama ukihisi nafaa au na uwezo wa kukusaidia, just nataka mwenye uhitaji. Narudia tena, nilisema hivi mwanzo na nitasema hivi muda wote. Nataka mtu mwenye uhitaji, na nashukuru Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na vijana tu nitakawaleta mikononi mwenu nyinyi kama Watanzania, mwapokee, mwapatie support ambavyo mnaweza kuwapatia support watu wengine, ndio wanachokihitaji. Zaidi ya hapo, mimi am done.
Oh, sawa bro, mimi nakushukuru sana. Nadhani ukienda kwenye project tutakuwa pamoja, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutaendelea kuvifahamu kutoka kwako, au sio?
Oh, blessings, shukran sana.